Naitwa Stanislaus Venus Ismail, ni afisa mtendaji wa kata ya Kaloleni na jijini Arusha. Niko hapa leo kuwataka wafanyabiashara wa kata ya Kaloleni na wananchi wote wanaofanya biashara zao au shughuli za kuendesha maisha yao hapa Kaloleni kuhakikisha wana leseni za biashara zao, wale wanaotaka kuwa na leseni. Nasema hivyo kwa sababu ni wakati muhimu. Miradi mingi ya maendeleo tunaotarajia au inayojengwa, inayosimamiwa, inayoendelezwa inategemea tozo mbalimbali, inategemea pia ada mbalimbali, inategemea kodi mbalimbali. Lakini mimi ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Kaloleni nikiwa hapa, lengo langu ni kuhakikisha zile kodi zinazotakiwa na halmashauri za halmashauri ya jiji la Arusha, kwa maana ya leseni zote zilizoko za wafanyabiashara walioko Kaloleni watimize wajibu wao kwa kulipa. Ziko biashara mpya, wako wengine wameanzisha biashara bila kufuata taratibu. Nitumie nafasi hii kuwasihi wafuate taratibu, walipie wao, wawe na leseni za kuendesha biashara. Wako wanaofanya biashara hawajalipa au hawaja update, hawajakwenda kulipa tena, kulipia leseni zao za biashara, vibali vyao vya biashara. Tumie nafasi hii kuambia pia sasa ni wakati kila mtu ahakikishe yuko vizuri. Biashara mpya zote kila mtu ahakikishe analipa. Na nia ni njema sana ya serikali kwa maana kwamba ili tuweze kufanya maendeleo. Na ninasema hivi kwa sababu ninaamini hivi ninazungumza tarehe ya leo na kesho na kuendelea. Tayari sasa kikosi maalum ama task force maalum inaanza kutoka ofisi ya kata ikishirikiana na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya jiji la Arusha wa idara zinazohusika za kuhakikisha mapato yanakusanywa. Kwa hiyo watapita mtaani huko mliko wafanya biashara, tuwape ushirikiano ambaye bado katimize wajibu yako. Lakini wakati wa zoezi hili niendelee kutoa tahadhari na onyo kwamba wako watakaojitokeza kujiita pengine ni watumishi wa serikali kwa ajili ya kukusanya au kuwafuata wafanyabiashara. Chukueni tahadhari na kufanya mawasiliano, tukimtilia mashaka mtu yeyote anayekuja kwa ajili ya kuhamasisha au kukagua leseni au kukagua kama ada mbalimbali zinalipwa zikiwemo zinazohusiana na afya. Tuwe makini, na umakini huu ni mawasiliano, kwa sababu kila mfanyabiashara ninaamini ana mawasiliano wa idara ya biashara, ana mahusiano kabisa na halmashauri, kwa maana anajua nani wa kuwasiliana naye. Kwa hiyo ni vema sana. Lakini pia niendelee kuonya na kutoa tahadhari kila atakayekuwa anaendesha au atakayekuwa kwenye zoezi hili. Pesa haichukuliwi mkononi, wala hakuna mtu atakayeomba pesa, na wewe mfanyabiashara usikubali kutoa pesa mkononi. Huko utaratibu wa kwenda kulipa, kwenda kuwasiliana na idara ya biashara na namna gani ya kwenda kulipa benki, lakini si kumpa mtu pesa mkononi. Kwa hiyo nionye kwa yote atakayejiingiza kwenye hili zoezi kwa maana ya kushawishi au kuhusika na matendo ya rushwa, kwa maana ya kutoa rushwa ili pengine apate msaada anaohitaji kupata, ni muhakikishie tu kwamba atapata tabu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na kila mtu atimize wajibu wake. Kwa hiyo hii tahadhari inatoa. Lakini la pili ambalo la msingi sana, wako wananchi wetu ambao kwenye kata ya Kaloleni walinufaika na mikopo mbalimbali iliyotolewa na halmashauri ya vikundi mbalimbali, akina mama, walemavu na vijana. Wako watu ambao wamejitahidi sana kurudisha pesa hizi, lakini wako ambao niweza kusema kuthubutu kusema sasa ni sugu kadiri ya vikundi vyao. Niendelee kusema, kama unajua ni kikundi chochote, ni SACCOS, ni mtu mmoja mmoja, kwamba ulihusika au ulichukua au ulipewa mkopo huu, nadhani kwenye mkataba wako unaonyesha ni mkopo, rejesha mkopo kama unajua unakata kata Kaloleni. Na wako wengi, na tumeshachukua hatua mbalimbali za kuendelea kuwaita, kuhamasisha, kuelimisha kwa ajili ya kulipa. Wako ambao bado hawajaendelea kuitikia wito huu. Wako ambao pamoja na juhudi za kuendelea kuwaweka karibu, kuwa nao karibu na kuwasiliana nao, bado wamekuwa ni wazito. Na ninathubutu hata kutaja baadhi ya vikundi ambavyo ni sugu. Kwa mfano, kuna kikundi kimoja kinaitwa Zemanyota. Hiki kikundi kiko Kaloleni.
Nahitaji mrejeshe mkopo. Kikundi hiki kinaongozwa na mtu anaitwa Witness Riwa ambaye ni katibu wa BAWACHA wilaya ya Arusha mjini wa Chadema, ambaye pia ni diwani wa viti maalum kule Siha, anaongoza kikundi hiki. Viko vikundi vingi sugu, lakini kikundi hiki ni kitake sasa. Umefika wakati niseme na vikundi vingine vyote ambavyo bahati nzuri tumewatafuta, mmeitika wito na mnakuja, kwamba pesa ya serikali hailiwi. Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha kwenye kata hii ya Kaloleni, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha kwenye kata hii ya Kaloleni, niwaombe tuhakikishe kila biashara mpya ifuate taratibu za kuwepo kwake ili kuweza kuilipia au kuisajili biashara ili serikali tuendelee kupata mapato. Lakini pia ambaye anadhani anajalipa muda mrefu, sasa ni wakati wa kulipa, kwa sababu tunaanza ukaguzi rasmi ambao hatutamwonea mtu. Tutaukagua kwa mujibu wa sheria na hatutamwonea mtu, na tutataka kila mtu awajibike. Tujenge utamaduni wa kulipa kodi na ada mbalimbali zote zinazohusika kwa maendeleo ya taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.